Ligi yetu ambayo inaelekea ukingoni, tulizungumza na Boniface Pawasa. Ili swali nitamuuliza kila mtu. Baada ya kuiona ligi yetu yote, nani kwako anastahili kuwa mchezaji bora wa msimu huu?
Dan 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 dan.
Mimi nadhani kati ya Fei na Aziz atakayekuwa mfungaji bora wampe,
Kati ya hao wako sawa tu.
Kati
kati ya watu wawili, Fei na Aziz.
okay, apewe tuzo ya mchezaji bora.
Ya, kwa sababu kwa uchezaji wao tangia ligi imeanza mpaka sasa hivi walipofika, ni wachezaji ambao wamekuwa kwenye wana msaada kwenye timu zao. Kwa hiyo kama itokea mmoja atakuwa mfungaji bora, apewe maua.
Na hakutakuwa na malalamiko.
Yeah.
Lakini unajua kuna tuzo ya mfungaji bora ambayo ipo.
Yeah.
Between the two, if you have to choose the one.
Yeah. Oscar, swali gumu.
Maana yake Eddie, mbona ni simple. Feisal Salum yuko pale Azam FC.
Yeah.
Kaupiga mwingi unaonekana pale kwenye timu. Si ndio? Anaye shindana naye pale juu ni Stefano Aziz Ki. Yuko pale, tumeuona mpira. Hawa ni wachezaji wawili unao. Hii tuzo ni ya mchezaji bora, hawawezi kupewa wawili.
Yeah.
Ufungaji wanaweza wakashare hata kama wako watatu.
Akashare.
Nani unamuona ana kitu kimeongezeka kidogo, ame add value?
Azizi.
Azizi.
Yeah.
Hivi bwana alisema nani?
Asema Azizi.
Aziz Ki eh?
Kwa sababu unajua ndio maana nimesema mmoja kati yao apewe, lakini unajua kila mtu ana uchezaji wake.
Okay. Ndio.
Sa Azizi ni mchezaji ambaye tuseme kuna vitu special huwa anavifanya ambavyo vinafanya maamuzi ambayo huwezi kutegemea. Kwamba huwa ni clinical kwenye sehemu ambayo ni ngumu, sehemu ni ngumu kwamba hapa anaweza kufunga lakini anafunga. Kwa sababu nitakutolea mfano hata goli la ilikuwa la jana.
Ndio.
Umeona ule mpira kuupiga connection ile, pasi iliyokuja connection ile ya hapo aliupiga kama na ukata, si unajua? Sasa ni wachezaji wachache ambao wanaweza kufanya vile kwa kweli.
Yeah.
Okay.
Yaani ndio maana nimesema kwa vitu vichache ambavyo anavifanya sehemu ambayo utegemei na vinakuwa sahihi, Aziz.
Kabisa.
Yeah.
Kuna mchezaji anaitwa Clatous Chota Chama. Kila usajili unaofanyika hapa nchini amekuwa akihusishwa na kwenda Yanga, kwenda Yanga, kwenda Yanga, lakini baada ya usajili kufungwa anacheza Simba. Maisha yake yote ambayo amekuwa kwenye ardhi ya Tanzania. This time tena anahusishwa kwenda Young Africans. Kwa timu iliyopo pale Yanga, position anayocheza na uwezo wake namna ukimtazama, unadhani linaweza likawa chaguo sahihi kwa kiasi gani Young Africans kwenda kumuingiza kwenye kile kikosi ambako kuna kina Pacome, kuna kina Stefano Aziz Ki pamoja na wachezaji wengine?
Mimi nadhani Chama anaweza kucheza sehemu yote. Yaani kwa timu zetu hapa za Tanzania, nadhani Chama anaweza kuingia kwenye timu yote. Nadhani kama atakuja Yanga, family life, kwa sababu kwa aina ya wachezaji wa Yanga waliopo, nadhani atakopi tu nayo, kwa sababu ni mtu ambaye naye anatumia akili kama wakina Azizi, wakina Pacome. Japokuwa ni usajili, unajua naye kama amemaliza mkataba ile kutikisa lazima iwepo, sio? Yeah.
Yeah.
Saa nyingine kama unawaamsha ili mzigo pale ukae vizuri.
Lakini unaamsha kwa hiyo lakini nadhani kwa Chama iwe Azam wapi atacheza.